Tukianza na habari za kitaifa, serikali imetoa kauli rasmi kuhusu tozo ambapo imeridhia kufutwa kwa tozo mbalimbali zikiwemo tozo za kuhamisha fedha kutoka kwa benki kwenda kwa mitandao ya simu. Zaidi na mwandishi wetu Messi Sekwao ana taarifa zaidi.
Akitoa kauli rasmi ya serikali, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema kwamba marekebisho yatakayofanyika ni pamoja na kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda kwenye mitandao ya simu na kutoka kwenye simu kwenda benki.
Yaani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. E, kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50 kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa asilimia 30 kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000 na kiwango hicho tena ikawa 7,000 na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki. Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala katika makundi hayo.
Kwa upande mwingine, Waziri Mwigulu amesema kwamba serikali imefuta utaratibu wa kodi ya uzuio unayotokana na pango kukusanywa na mpangaji na badala yake jukumu hilo litarejeshwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa utaratibu utakaobainishwa kwenye kanuni.
Jukumu hilo litarejea. Napenda kusisitiza kuwa kodi ya zuio ya pango sio ya mpangaji, bali inapaswa kulipwa na mpangishaji ambaye ndiye anayepokea mapato kutokana na uwekezaji au biashara ya kupangisha. Utaratibu huo ulikuwa ukitumika kwa muda mrefu kwenye nyumba za biashara na nyumba zinazopangishwa kwenye makampuni au mashirika yanayofunga ritani zao za kodi.
Mlimani TV imezungumza na baadhi ya wananchi wa jiji Dar es Salaam kujua namna ambavyo wamepokea taarifa ya kufutwa kwa baadhi ya tozo.
Imesaidia wananchi walio kwa hali ya chini kwa swala kama hilo. Kwanza walikuwa wanaumiza kichwa, sasa pia vijijini pia kwa watu kama wazazi wetu walikuwa wakitumiwa hela pia makato yanakuwa marefu, baadhi ya vitu hayakizi mahitaji. Kwa hiyo ilikuwa inakulazimu utume kiasi kikubwa zaidi ya kile ambacho unachokihitaji. Hivyo kwa sasa hivi kidogo at least, kwa sababu itatusaidia sisi na wao pia kwa ujumla.
Kwa hiyo imetusaidia kufuta kabisa katika masuala ya kibenki, yani imetusaidia, ni vizuri zaidi. Ila sana sana kwenye simu. Kwenye simu si ndio wanatuumiza, kwa sababu mtu kama mimi labda nina wake wangu watatu wanne, kwa hiyo natuma hela zangu pesa kutumia mama mdogo, mama mkubwa. Sasa wakaanza kutuma huku kila siku shilingi 5000, 5000, 5000, makato yanakuwa mengi ndugu yangu, tunazidi kunyanyasika.
Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.